Za Radio Magic FM. Karibu sasa katika udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti ambayo vimetufikia hapa studio, nikianza na gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Lenyewe habari kubwa inasema Magufuli hakamatiki, atumia dakika 165 kufafanua alichokifanya kwa siku 365. Asema Tanzania ni ya pili kwa ukuaji wa uchumi Afrika, asema hajaridhika, lengo nchi iwe tajiri na itoe mikopo. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili, ambapo kuna habari nyingine inasema serikali yasikiliza sauti ya wadau wa habari. Habari kamili basi ni ukurasa wa 26 wa gazeti la Habari Leo. Zanzibar Leo, miezi 12 ya serikali ya awamu ya tano, Dr. Magufuli abainisha chungu ya mafanikio, ukusanyaji kodi, uchumi wa kuwa kwa kasi, asema Zanzibar iko shwari yenye amani. Na vile vile kuna habari nyingine inasema janga dawa za kulevya laishtua kamati ya baraza la wawakilishi. Dr. Shein ateua naibu mawaziri, mwakilishi na wakurugenzi. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linasema mwaka mmoja Ikulu, JPM akana kuanza kufukua makaburi, asema yanaweza kumshinda, asimulia mzigo aliyoukuta, afichua dili zilizokuwa zikipigwa kwenye mabenki, aiweka kando katiba, asema anataka kunyosha nchi kwanza. Na mvutano bungeni, mswada wa habari. Na kwingineko kuna habari nyingine inasema serikali yawapoza wanafunzi elimu ya juu. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linasema wasaliti CCM wahofia kasi ya mwenyekiti wao, na mwaka mmoja Ikulu, uraisi ni adhabu. Rais Magufuli asema hivyo, ashangaa wanaoutaka, awajibu wanaodai anaendesha nchi kidikteta. Katiba mpya si kipaumbele chake, ataka aachwe atengeneze nchi kwanza. Lakini ni gazeti huru Majira la kila siku linavyozungumza hivyo, na habari zikiendelea katika kurasa za ndani. Jambo Leo, sauti ya jamii, lenyewe linasema niacheni ninyooshe nchi. Ni JPM anasema hivyo, asema suala la katiba mpya litakuja baadaye, asisitiza kuingia Ikulu kufukua makaburi. Lakini habari nyingine ukiachana hiyo, mwenyekiti CCM adaiwa kutoa rushwa. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine nasema Mramba Yona wamaliza kifungo leo. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema nilikuta mambo ya hovyo Ikulu, ndivyo linavyoandika gazeti hili ikiwa limemnukuu JPM. Lakini mswada hatari wa tinga bungeni, bunge la pendekeza wanahabari wavae sare au wafungwe, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo linasema JPM afichua mambo mazito, asisitiza fedha za dili kuzikwa, apasua jipu mswada wa habari, aapa kusimamia uwajibikaji pamoja na nidhamu, asema sasa kazi katiba mpya baadaye. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru kuhusiana na mwaka mmoja madarakani wa Rais John Pombe Magufuli. Daily News lenyewe linasema mswada wa habari wazungumziwa na Rais Magufuli. Lakini ukiachana habari hiyo, kuna nyingine inasema ajira serikalini sasa zasimamishwa ili kuendelea na mambo mengine, ikiwemo pia kujaribu kutazama watumishi hewa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile Tanzania sasa yenyewe macho yote kuanzisha safari za nje, na vile vile Rais Magufuli akana yeye kukandamiza demokrasia. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Tutazame sasa kurasa za mwisho za magazeti haya, tukianza na gazeti hili la The Daily News ambapo moja kwa moja ni upande wa michezo na burudani. Magufuli awavaa Simba na Yanga, mashabiki wa Simba na Yanga. Nakumbuka ni kutokana na tukio lile la mechi ya Simba na Yanga, viti mpaka kung'olewa, ndicho kitu ambacho pia aliweza kuzungumzia katika mkutano wake jana na wahariri. Lakini vile vile Mkwasa ateua 24 watakaoivaa Zimbabwe katika mchezo wa kirafiki, na PCCB sasa wao wataanza kuchunguza rushwa michezoni, hususan kwa wale viongozi wanaohusishwa na masuala ya rushwa. Ni gazeti Daily News upande wa michezo na burudani. Tutazame Uhuru upande wa michezo na burudani. JPM awatolea uvivu Simba na Yanga.
Na habari nyingine nasema nitakomaa, ni kocha wa Kagera Sugar huyo Mecky Maxime, ndivyo anavyosema hivyo. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo na burudani anasema Pluijm ateta na nyota wake. Lakini JPM asema heri ya ndondo kuliko wavunja viti, ndivyo linavyoandika, na hii imenukuliwa katika magazeti mengi sana kwa upande wa michezo na burudani. Lakini Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Simba yaipunguzia Yanga deni la kesi, Mkwasa aita 24 kuivaa Zimbabwe. Gazeti huru la kila siku Majira upande wa michezo na burudani, Mkwasa aita 24 kuivaa Zimbabwe, Genk yapigwa 5 na Atletico Bilbao, ni katika michezo ile ya Europa League. Mtanzania upande wa michezo na burudani, mpira wa kikapu unavyolala wakati kuna kucha, kuna makala hiyo ambayo inazungumza hivyo, lakini vile vile kuna mchezo ambayo ni kimataifa imedokezwa hapa. Habari inasema Jose Mourinho awawakia wachezaji wake. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, URA yathibitisha kushiriki Mapinduzi Cup. Ni klabu ya huko Uganda ya mamlaka ya mapato ya Uganda yenyewe ikithibitisha kuwa itashiriki kombe la Mapinduzi. Lakini chipukizi yashinda taifa yalizwa, lakini chuo Basra OPEC za ng'ara ni katika ile michuano yenyewe ya ligi daraja la kwanza taifa Pemba. Na habari za michezo upande wa gazeti Habari Leo nasema Pluijm ajipa matumaini Yanga kutoa ubingwa, lakini JPM azishukia kwa vurugu. Dot, dot, dash, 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 JPM azishukia kwa vurugu, lakini kesi kuigharimu Yanga milioni 200. Ni gazeti Habari Leo upande wa michezo na burudani. Tutazame sasa kwa upande wa magazeti mahususi kwa habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Bingwa lenyewe lina habari kubwa, nasema vibopa Simba wamaliza kazi, Bin Klebu na wenzake hoi bin Tabani, ubingwa njia nyeupe Msimbazi, lakini kigogo Msimbazi atajwa kipigo cha Yanga Mbeya. Ni nani huyo? Basi ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa moja kwa moja utapata habari hiyo, Yanga yawageuka mashabiki wao. Na habari nyingine inasema baada ya kichapo Mourinho amshushia lawama Mkhitaryan. Ni gazeti ambalo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza, lakini vile vile ikiendelea katika ukurasa wa mwisho, na vile vile inasema habari nyingine inasema Ture aomba po kwa Guardiola na Messi ana kiu ya ubingwa hatari. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Bingwa. Championi lenyewe kwa upande wake anasema mnavunja viti ndio maana siji uwanjani. Ni kauli ya Magufuli na imenukuliwa katika gazeti hili la Championi. Lakini ishu ya ubingwa, Simba msijidanganye, ni Yanga wanasema hivyo, Simba msijidanganye, ishu ya ubingwa. Na Okwi awagawa matajiri Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi lenyewe lina habari ambazo zipo kimataifa zaidi. Nasema Mourinho alaumu wachezaji wake kwa kipigo, lakini kula bata kwa mponza Aubameyang, na Fabregas afunguliwa mlango wa kutoka Chelsea. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Championi katika